Kwa jina naitwa Razak Salum Rajab, ni mkazi wa Dole. Historia yangu kwenye mpira sio kubwa sana. Ilikuwa mnamo 2009, 2010 ambapo timu yetu ilianzishwa, timu ya New City, na sisi tukiwa kama wachezaji katika ligi ya Central League. Nilibahatika kucheza katika ligi ya vijana, ligi ya Central League, lakini nilikuwa kama mchezaji kiongozi. Nilibahatika kucheza kama misimu miwili, lakini baadaye pale timu yetu haikuwa na uongozi wa kutambulikana, uongozi mkubwa. So kutoka pale baadhi ya viongozi wa FA wakashauri, bwana, unaonaje kwamba wewe ukaachana na kucheza kwanza ukawasaidia vijana, ukawa kiongozi katika hii sekta ya mpira. Sikukataa kwa sababu timu ilianzishwa, lakini viongozi baadaye walikata tamaa wakaachia, ikanibidi mimi nishike sasa kwenye nafasi ya uongozi, na ikawa nafasi yangu kwenye kucheza haikuwa kubwa sana. Kuanzia pale nikaichukua timu katika Central League, tukashiriki msimu wa 11, 12 katika ligi ya Central League wilaya ya mjini. Baada ya pale tukashiriki misimu kama mitatu mpaka minne. Ilipofika 2017 vijana kwa tayari washa over age, hawezi tena kucheza katika ligi za vijana za Central League. Wakashauri kwamba bwana, kwa sasa itabidi lazima tutafutie daraja tucheze. Wazo lilikuwa zuri kwa sababu vijana walikuwa wanataka wajiendeleze na Central League hapata tena nafasi ya kucheza. So tukaendelea kucheza kupitia daraja la tatu, tukajiunga katika wilaya ya Magharibi A, tukashiriki pale daraja la tatu. Mungu akajalia tukachukua ubingwa ligi daraja la tatu, tukapandisha timu tukaenda kucheza katika ligi daraja la pili wilaya ya Magharibi A. Mungu akabariki tena ligi daraja la pili, daraja la pili Magharibi A ilikuwa ni 18 19, tukawini tukachukua ubingwa pale tena, tukawa mabingwa. Tukashiriki katika ligi ya mkoa ambayo ilichezwa katika msimu wa 18 19. Ligi ya mkoa hatukuwa na bahati kwa msimu wa mwanzo, hatukuweza kufanikiwa. Msimu uliofuata tulifanya vizuri, lakini haikuwa bahati tena. Watatu ligi ya mkoa tukawin tena, tukachukua ubingwa na kwenda kanda ya tukacheza ligi ya kanda. Kwa bahati kwenye ligi ya kanda hatukuweza kukaa tena, tukawin pale, na ule msimu ulikuwa ni msimu wa 22 23, tumeshiriki ligi ya kanda tukafanikiwa, tukachukua ubingwa, tukaingia katika ligi ya Premier ambayo tumeshiriki msimu huu, nayo ni 23 24. Katika ngazi ambazo nilizopitia nyuma, tangu nipo kama coach, sina leseni, nikaingia kwenye masomo ya basic, nikaingia kwenye masomo ya intermediate, naenda kucheza ligi ya kanda nikiwa kama ni assistant coach, kwa sababu leseni yangu ilikuwa ni intermediate, kwa hiyo sikuweza kuwa coach. Yeah. Lakini pia kwa sababu kozi zilikuwa zinabana kwa upande wangu na mazingira ya timu nilokuwa nayo, kozi ilikuwa ngumu kuingia kwenye kozi, nikashindwa kuendelea na kozi ya leseni C. Kwa bahati ya kwenda kanda, sasa leseni yangu ikawa tena hairuhusu hata kuwa kwenye bench ya leseni C, maanake imenibidi nitafute position yoyote ile kwa sasa ili mradi nikae kwenye bench. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimekaa kwenye bench kama pengine nimekuwa kama kocha wa viungo nje ya timu, lakini ndani ya bench najulikana kama dokta msaidizi, ili mradi tu nikae kwenye bench. Lakini pia namshukuru tena Mwenyezi Mungu, kwa sasa nimeshafanya malipo ya kozi ya leseni C. I hope kama Mungu ataibakisha timu katika msimu unaofuata, basi nitakuwa kama assistant coach katika timu yetu.
Kutoka ulipotoka ligi ya kanda, ligi madaraja mbalimbali ambayo ulipitia, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kabla ya kupanda ligi kuu?
Ya changamoto bwana zilikuwa nyingi sana. Changamoto nyingi sana, na moja kati ya changamoto ambazo tupo nazo ni viwanja vya kutumia kufanya mazoezi katika mtaa wetu. Viwanja vipo, lakini sasa unakuta tayari vilabu vingine vipo. Kwa changamoto zilianzia pale, changamoto zimeanzia pia kwenye watu kujitolea kuja kuisupport timu. Unajua mimi kama mimi siwezi kuiendesha timu. Kwa changamoto ilikuwa kubwa pale. Kwa bahati tu Mungu kajalia, kuna baadhi ya viongozi na waenda kwa naongea nao, wanakuja wananisupport, ambao mpaka leo nipo nao. Mungu kawapa nguvu, katupa nguvu kwa pamoja.
Tunapata changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo, kutafuta watu ambao wanataka kuendesha mpira katika mtaa wetu. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa.
Watu wa Dole walikuwa wanazungumza nini kuhusu New City kabla ya kupanda ligi kuu?
Ya, unajua unapotaka kuanzisha kitu, wewe anzisha, lakini baadaye uangalie mwendelezo wako. Wakati inaanza timu, wengi walikuwa wanaibeza tu, zilikuwepo timu kibao hapa zishapita, ilikuwepo hii hii hii, hawezi kuweza, hawezi kuweza. Lakini Mungu kajalia akatupa nguvu, na sisi kwa kuwa mimi ni yangu ilikuwa ni kubwa, nimeendesha lile swala kutoka tangu Central ikubaliki mpaka daraja la tatu, watu hawaamini amini. Nilipoingia la pili wakaona da, kumbe serious ile issue hii. So watu wakaanza kujitokeza karibu karibu. Nilipoingia mkoa watu wakaamini zaidi kwamba da, kumbe kweli sasa hivi ishakuwa timu. Watu wa mtaani wakaipokea. Ilipoingia kanda wakaipokea zaidi, na sasa iko Premier ndio imezidi kupokelewa katika wilaya nzima. Tangu inapokelewa kutoka katika kimtaa kidogo ambacho tunaishi, ikaja kwenye area yote ya Dole, mpaka sasa inapokelewa kwenye wilaya mpaka na mkoa pia watu wamepokea.
Unajisikiaje baada ya kuondolewa nafasi yako ya ukocha lakini ukaletwa katika nafasi ya kiungo ilhali wewe ndiye kocha ambaye uliipandisha ile timu?
Ya, nimejisikia huzuni sana, nimejisikia huzuni sana, lakini sikuwa na budi kwa sababu mpira sasa unaendeshwa kisasa. So huwezi kwamba mtu una vigezo vya kukaa kwenye benchi alafu wewe ukakaa tu. Huu mpira unaendeshwa kisasa. Nimejisikia vibaya, lakini kwamba nilikuwa sipo nyuma sana kwa sababu course tayari zimekuja kama hivyo, lesson C tayari tumeshafanya malipo, tunashiriki na msimu ujao nitaendelea kukaa kwenye bench kama assistant coach.
Nadhani nafasi yako ya ukocha inaweza kurejea baada ya kukamilisha vigezo vyote ambavyo vinatakiwa.
Ya, nafasi yangu ya ukocha usaidizi itarejea, kamilisha vigezo, itarejea kwenye nafasi yangu. At least hata kama sitakuwa kocha mkuu, lakini nitakuwa kocha msaidizi, nitakuwa na uhuru zaidi angalau wa kusimama pale kwenye benchi.
Twende kwenye mapambano ya ligi kuu sasa ambapo timu ya New City ipo. Umeionaje ligi kuu ya Zanzibar kwa mwaka 2023-24 pamoja na kikosi chako?
Unajua sikuwahi kushiriki katika ligi kuu hata mwaka mmoja, yaani huu ndio msimu wetu wa mara ya kwanza. Lakini nilijaribu kuulizia kama unavyoniuliza wewe, vipi bwana msimu uliopita, nikaambiwa
Samani,
kwamba kwa msimu huu ligi imekuwa kubwa, manake imekuwa maarufu, imekuwa inapendwa. Hata kama unapoenda kuangalia mechi ambazo zipo zina katika uwanja wa Mau, viwanja vya ligi kuu, pengine Finya na sehemu nyingine, mwitiko umekuwa mkubwa, ligi imekuwa ina morali, watu wanaifuatilia mtaa mzima au Zanzibar nzima watu wanaifuatilia ligi.
mashabiki walikata tamaa baada ya mechi tatu hivi kuona New City haifanyi vizuri. Tunaona mashabiki walianza kupotea baada ya mechi tatu. Mechi ya mwanzo walicheza, walikuja uwanjani, mechi ya pili wakawa wanakuja, lakini walianza kupotea potea hivi hivi.
Nafikiri mashabiki wanachokitaka kikubwa kwenye mpira ni matokeo, wao wamekuja kuenjoy, lakini sisi tuna sacrifice mambo mingi tu maisha yetu na nini kupambana kwa ajili ya kupata timu. Na mashabiki ambao tupo nao from beginning hawawezi kutukimbia na hawajatukimbia. Hata kama unaangalia mechi ya mwisho ya Malindi kucheza Unguja hapa, mashabiki wameitika, wamekuja wengi tu, wametusupport kwa moja au nyingine, hawakukata tamaa, hawakukata tamaa. Tumepoteza mechi, wametusubiri mtaani, bwana kuna nini, kuna moja mbili tatu, wameongea sana, hiyo ni kazi yao, jukumu lao, lakini hatujapoteza mashabiki. Pengine mashabiki ambao tumewapoteza si wa kwetu, walikuwa wanapendezeshwa tu na uwezo wetu ambao tunaocheza, walikuwa hawakukubaliana na matokeo, kwa sababu mpira una matokeo matatu, ukubali ukatae. Kuna kupoteza, kuna kudraw na kuna kuwin. Sasa kama wewe ni mshabiki ujue kwamba hayo yatakutokezea. Kama hajakutokezea wewe, basi atamtokezea kwenye klabu nyingine. Hivyo ndio ilivyo. Uwanja wa Finya si uwanja rafiki kwa ligi ya Premier League. Nafikiri tena viko viwanja vingi vizuri vya kuchezea ligi kuu, lakini tunajua kwa sababu gani umechaguliwa uwanja wa Finya. Kipremier, kiprofessional si uwanja mzuri, lakini tumekuja sisi na pointi moja tunakuja huku. Tumekuja kupambana, tumekuja kucheza mpira, tumekuja kupambana, na kilichotufanya kuwin mechi mchezo wetu wa michezo ya huku pengine labda kupata matokeo ni ile kukaa na wachezaji muda mrefu. Unajua hatukuwahi kukaa kwenye mazingira ya kambi, hatukuwahi kukaa mazingira ya kambi. So Tumekaa katika mazingira ya kambi ndani ya siku kadhaa, wachezaji wamepata morali, wameondokana na yale maneno ambayo yapo, wameondokana na yale mazingira ya Unguja huku, na ndio maana wamepata kuwa na morali na kuwini katika michezo hii.
Je, kuna faida ya kuendelea kukaa kambi wakati mkiwa kisiwani Unguja, ama kila mchezaji atakuwa kuweza kukaa nyumbani ambako anaishi?
Kiprofessional timu inapokaa kambi haina sababu ya kufanya vibaya, lakini kimazingira, kiuhalisia au kifedha, kama hauna fedha huwezi kuweka watu kambi. Imagine unaenda kusanya watu pengine 30 unaweka kambi, utawahudumia vipi? Timu zenyewe hizi za kimaskini. Umeona, kama uwezo, timu ina uwezo ukiweka kambi na perform. Kama huna uwezo itabidi ufanye utakaofanya wewe, then uende ka perform. Ni hivyo.
Coach, kwa kikosi chako ambavyo unakiona labda kwenye msimu huu wa 2023-24 unaiona katika nafasi gani kwenye msimamo wa ligi?
Ligi bado mbichi, ligi bado mbichi, safari bado refu. Ukiangalia kama ni kucheza ligi kwa sasa, pengine hata robo ya msimu hatujaifikia bado. Ligi bado refu. Sisi kama timu tuna malengo ya kuwa kwamba tusishuke daraja, hilo ndio lengo letu la kwanza, kwa sababu ni timu genzi kwenye Premier League. Tunakutana na vikwazo vingi. Malengo yetu ni kubakisha timu. Malengo yetu ni kubakisha timu. Hiyo ndio lengo letu la kwanza. Tuseme kama tunaenda kuchukua ubingwa, hatuna jeuri hiyo.
Neno lako kwa viongozi mbalimbali ama mashabiki juu ya timu ya New City?
Mimi nafikiri mpira sasa hivi upo katika hali nzuri Zanzibar, upo sehemu salama. Tuna viongozi ambao kwa namna moja au nyingine wanajitahidi. Mashabiki wajitokeze viwanjani, jambo la kwanza, kwa sababu mpira hauwezi kuchezwa bila mashabiki. Ya mashabiki wajitokeze, si wa New City tu, wa Zanzibar nzima. Na niliwahi kukaa na baadhi ya viongozi wa ZFF nimewashauri ligi yetu kwa sasa isichezwe tu katika wilaya ya mjini au katika mkoa wa mjini, ichezwe sehemu nyingine nje. Wajaribu kuipeleka ligi huko, wajaribu kuipeleka. Lengo ni kukuza mpira wa Zanzibar. Na unakuta kama pengine mkoa wa kusini au kaskazini hakuna kiwanja kinachochezewa ligi kuu, watu hawezi kufuatilia ligi kuu. Lakini uongo, ukisema unapeleka ligi kiwanja kimoja cha kaskazini, tayari watu watakuja kuwa wanaiangalia na wao watatamani kuja kucheza ligi kuu. Nafikiri ili tuboreshe mpira wetu, tutumie viwanja vya nje kuchezea ligi kuu. Vipo viwanja vizuri ambavyo vina uwezo wa kuchezea ligi kuu.